Washusheni mgongoni makolo. Basi.
Hello Mwana Sports, hello Mtanzania bana. Asante kwa ambaye tamu hii hapa bado umesubscribe, na kama huja subscribe channel ya Mbuke Online TV, basi ni sehemu yako hivi sasa kuweza kuangusha alama ya kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kuwa sisi wote ni familia bana. Moja ya habari ambayo nimekuletea leo inamuhusu bwana afisa habari wa timu ya Young Africa, namzungumzia bwana Shaban Ally Kamwe ambaye yeye bwana amekutana na lungu zito kutoka TFF. Ni lungu gani ambalo amekutana nalo? Enda kwenda kukwambia hapo baadaye, lakini chukua sehemu hii hapa kwanza kuangusha alama ya kusubscribe, kushare ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanapenda sports waweze kuipata habari hii hapa bwana. Ally Kamwe bwana aliweza kutamka kauli moja ambayo ilikuwa sio poa kabisa, na hiyo kauli imempelekea bwana Ally Kamwe kupigwa nyundo na TFF. Ikumbukwe bwana Ally Kamwe na Ahmed Ally waliweza kuitwa kamati ya maadili ya TFF kuweza kuzungumzia sakata lao ambalo lilikuwa linaendelea, huku Ahmed Ally moja ya sakata ambalo lilikuwa amekumbana nalo ni issue ile ya kusema ya kwamba adui namba moja wa Simba Sports Club ni Singida, akasema na utopolo. So hiyo ilikuwa ni moja ya kauli ambayo nayo ilimfanya bwana Ahmed Ally aweze kuitwa kwenye kamati ya maadili, lakini bwana ambalo limemfanya naye Ally Kamwe aitwe kwenye kamati ya maadili ni ile issue aliyozungumzia kwamba washusheni mgongoni makolo, kwamba Simba Sports Club inabeba. So watu wengi wameweza kujaji kwa mitandao ya kijamii bwana. So ila Ally Kamwe bwana ameweza kutanatia na ameweza kufungiwa miaka 2 kutojihusisha na mpira, yaani hata asijihusishe na mpira kwa kipindi cha miaka 2. So hiyo ni moja habari ambayo imewashtua watu wengi wa sports, sio mashabiki wa Yanga tu, lakini pia mashabiki wa timu mbalimbali kama Simba Sports Club, Azam na mashabiki wengine wameweza kushtushwa na tukio hilo. Hawakuzani kwamba adhabu hiyo huenda ingekuwa kubwa kiasi hicho. So Ally Kamwe bwana amefungiwa kuto kujihusisha, atojihusisha na mpira wa aina yoyote ile kwa kipindi cha miaka 2. So Ally Kamwe bwana amefungiwa hivyo, lakini Ahmed Ally amekutwa yeye hana hatia na ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Bwana mdau wa sports, niambie, je, Ahmed Ally atanoga bila Ally Kamwe ama itakuwaje? Angusha comment yako hapo ili tuweze kuzungumza lugha moja, mimi na wewe Mtanzania ambaye unafuatilia Mbuke Online TV, umeweza kusubscribe, kulike na kucomment. Unazungumziaje swala hili hapa ambalo amekutana nalo nani? Ahmed Ally. Naam, kumlazi Ally Kamwe. Lakini wadau wengi wa sports, wadau kibao wamesema kwamba kwani kuna timu ambayo inaitwa Makolo? Kama kuna timu ambayo inaitwa Makolo basi wahitaji ambayo inaitwa Makolo na imeweza kusajiliwa na TFF. We know that hakuna timu ambayo inaitwa Makolo. So lakini japo kuna namna ambayo alitumia ni mbaya ya kufikisha taarifa, lakini sio kihivyo. So wadau wengi wa sports wameweza kujaji kwamba TFF waweze kupunguzia adhabu, bora angempata faini ya kiasi kadhaa cha kulipa ili mambo mengine yaendelee. Naitwa Yusuf Mbuke wa Chief Mbuke wa Mbuke Online TV. Usahau kuangusha alama yako kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa ni mwanafamilia ambaye unashiriki nasi kwa habari za sports na habari zingine nyingi kabisa ambazo tunakuandalia. So kuelekea mchezo wa dabi bwana, mchezo wa dabi bwana, weza mchezo wa dabi ambao utacheza tarehe 8, naomba uangushe comment yako hapo kwamba naomba ufanye betting uweze kubashiri kwa kuandika kwenye comment hapo, ambaye atafanya vizuri basi atapata zawadi yake ya shilingi 10,000. Mbuke Online TV tumesema bashiri hapo ushinde zawadi ya shilingi 10,000. Andika matokeo yako hapo, afu zaidi akitokea tu andika matokeo yako, andika namba yako ya simu, andika matokeo na namba ya simu ili ukiweza kushinda tu basi uweze kupata mkwanja wako. Dr. Yusuf.